Tulia kimya.
Natulia tuli nakwambia, unaweza ukaniita na nisiitike.
Aha.
We niitike tena.
Ah. Mfano ndo imetokea tu bahati mbaya, simu pia ikafanyaje, ama tena simu unailoki kabisa hata ama unaiweka kindege kile kwamba hata isipatikane.
Mimi
Maana yake uko katika uwanja mwingine.
Rashidi, mimi sasa hivi mtu wa watu.
Mm.
Na sasa hivi na simu nyingi nyingine nazipokea, mtu anaweza akatuma message ukaashiria moja kwa moja kwamba huyu mimi ni mwanzani wangu.
Mm.
Yaani mtu anaweza akakurupuka huko akacomment kitu labda Facebook au hata TikTok, akaingia sehemu ulipokuwa umeposti, akakuandikia mke wangu, mama watoto wangu, na si kwamba labda unamjua, umjui, hujawahi kutoka naye hata siku moja, lakini tayari kichaa chake kishamuonyesha kwamba wewe ndio daktari unaotibu vichaa.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Mm. Wacha we. Ah?
Huko
Kashafanya uchunguzi wake kwa akili yake.
kwa akili yake inavyomtuma, anakuja moja kwa moja bila ya kujua, jamani, huyu wakati nakwenda kumvamia kwenye nyumba yake nimeambiwa ana walinzi, asije akawa na miongoni mwa walinzi wanyama kukawa na mbwa nikafukuzwa, mwingine anakuwa haogopi.
Mm. Yupo. Mm. Haogopi tembo wala chui.
Kwa hiyo hilo sasa hivi linaweza likanisababishia
Mm.
kutokuwa active nikiwa na mubebi wangu.
Wacha we.
Kwa hiyo ili nisimtoe alipokuwa anataka kufika,
Mm. Usimtoe mchezoni.
wakati yeye anahitaji kufika Manerumango,
Mhm.
katika kijiji cha Zaile,
Alafu
alafu mimi namtoa nampeleka Kisarawe, kitu ambacho hakipo. Sasa ili kukataa habari zote, mimi niko tayari kama masaa matatu manne mpaka yule bwana atakapoondoka ndo nawasha simu yangu.
mm.
Kwa hiyo kama mtanihitaji
Dia, kuna jambo la dharura inawezekana limetokea, tunataka kukujulisha.
dharura hilo mpaka nimalize mambo ya kwenda Manerumango, mpaka matano, hata ujumbe nitaukuta Rashidi.
Washa simu. Masaa 4 sasa, dharura yenyewe si ishaisha ndugu yangu, masaa 5. Inatakiwa ufiki.
Ala, sawa, nitafika.
We ni mwandishi eh? Kwa masaa 5 si habari ishapotea tayari eh?
Ndio utakapoona upatikani.
Unatakiwa uache simu yako oni kwamba baby, mimi ni bwana, niko katika tasnia 1 2 3. Mimi hata nikikurupushwa saa 8 usiku natakiwa niamke niende katika tukio eh?
Hilo linajulikana.
Sasa hii simu unaizima nini?
Nimekwambia simu hizo mimi siziogopi.
Ehe.
Nikimuona hapa labda bosi wangu Dastan Kamara, nikimuona hapa meneja Teddy Mzilai, nikimuona kaka mkubwa Fadhili Rashid, mkurugenzi, program manager hapa Rashid Hassan, siogopi.
Wewe unaogopa nini? Mm. Mm. Wewe unaogopa kitu gani? Unaogopa kitu gani?
Namba ngeni, namba zisizokuwa na majina kwenye simu, lakini kichwani wa nyingine nazifahamu.
Hii namba ngeni hii namba ni vipi wakati hii namba umetoa mwenyewe?
Nimetoa watu watakaohitaji MC, watakaohitaji kwamba kuna msiba afu familia, msiba umetokea Dar es Salaam, familia iko Mwanza, watu wa kusherehesha msiba ule hakuna.
Basi pokea, inaweza wanahitaji kulewazwa.
Ewa, wanipigie simu nende nikaweke kazi na timu nzima ya kulia kwenye misiba tukalie, kwa sababu ni moja ya biashara zangu.
Mm. Mm.
Lakini sasa kuna mtu mwingine anakupigia simu, halo, habari nzuri, kwema kwema.
Sasa wewe unasema uko bwana, itakuwa amekosea namba. Eh?
Jamani,
Mimi mazungumzo yake mimi sielewi, alafu namba mimi sijui.
umeisahau ile, tafadhali mpigie, weka loudspeaker tusikie.
Katumsikie.
Haiwezekani apokee na akosee namba wakati wenye simu ni wengi.
Kati wenye simu ni wengi. Tali.
Au hilo ulielewi?
Naikumbuka sana ile.
Nimekwambia kuna watu wengine wachukuzi wasiokuwa na haya wala wasiojua vibaya.
Mm. Alafu ndo anapiga we sinaongea na Dear Big Bros.
Kuna kazi hiyo. Alafu kama kaingia kwenye mitandao huko kaona Mama Zawadi, nani mimi na hapa na shida ya dia, au Mama Zawadi kaka utakuwa umelong namba. Mimi wewe sikujui dia mkasi. Mimi sikujui wewe Mama Zawadi.
Wewe si mtangazaji?
Anamaliza CV zangu zote. We tena uso umekushuka, utafikiri ogola makopa, mkono unatetemeka.
Mm. Kwani Jumapili tumekutana pande za Magomeni sehemu fulani eh?
Jamani, Umenisahau tulikuwa wote hapo. Tulikuwa wapi ndugu yangu, utaniharibia ugali wangu. Lakini tayari ameshakuchachamalia. Sasa watu hao ndio mimi wananisababisha sasa hivi niwe kidogo na mipaka kwenye simu yangu.
Mm. Ndio.
Sijui unanielewa eh?
Mhm.
Watu hao wanaopiga simu anatafuta MC usiku.
Basi mnatakiwa muwe na laini tatu tatu au mbili mbili, kwamba kuna simu nyingine hatarishi, iwe na simu yake, hata kiswaswadu muwe na pembeni, maanake unajua kiswaswadu hiki hatarishi.
Hilo nalo neno.
Maana yake kwamba inawezekana ukatoka story ama ukatoka wapi ukakutana na mtu kakuomba namba, unampa ile ya kiswaswadu.
Hii nyingine ya mubebe, ile ya mubebe.
Ya hii ya mubebe mubebe
Hii ya mubwaga.
hii ujue katika maisha yetu tunatakiwa maana lazima tujifunze, maana mtu ukimwambia ukweli katika mapenzi wengi au katika mahusiano hawaamini ukweli, wanapenda kudanganywa. Yaani kitu cha ukweli kitakuharibia katika ndoa.
Na hasa wanawake ndo mara nyingi sana tunadanganywa mpaka tunadanganywa tena.
Sasa ukimwambia ukweli, yeye haamini, anataka uongo.
Tatizo si kuamini Rashidi.
Eh?
Kuna watu wameumbiwa uongo.
Mm.
Hivi mtu anakuja ana umri wa miaka 60, ni mbabu, anakuja ananiambia mimi sijawahi kuoa, sina mke, sina watoto.
Mhm. Ndio.
Kama anakutana na mimi siku hiyo kichwa changu kikiushakuwa kimenini, naambia bwana hiyo usinichanganye. Wewe niambie hela yako kiasi gani?
Mm.
Ndio majibu yatakapokuwa. Habari ya kuniambia watoto mke mimi hawanihusu. Ndio kitu kitakavyokuwepo, kwa sababu tayari umeshaona huyu babu mtu mzima.
Mm.
Mara nyingi sana watoto wadogo tunasema tukifika kwa watu wazima tunatulia.
Mm.
Watu wazima hawana purukushani za hapa na pale, lakini kuna mijitu mizima mingine, mijitu mizima ovyo.
Mm.
Uongo kama chawa wa kiganja, kama kavunjiwa chawa wa kiganja. Uongo huyo mtu mzima. Mpaka anambuliza kwenye pua. Nikisema mbuliza sijui unanielewa. Mvi zimemtoka kwenye pua kwamba ni mtu mzima.
Mm. Lakini bado
Anakwambia hajawahi kuoa, hana mtoto.
inawezekana katika umri ule wa kijana alikuwa na matatizo fulani hivi.
Kwa hiyo sasa hivi uzeeni ndo ananitafuta media mkasi apate ndoa au
Mm. Ametibiwa tayari. Tayari amepata tiba.
apate ndoa.
Si unajua nini matabibu tuseme madaktari bingwa wa kutibu nguvu za kiume wako wengi mjini.
Madaktari na mawichi dokta kubusti.
Inawezekana umri ule alikuwa bado, sasa amepata tiba yenyewe, amechachuka sasa.
Wamembusti sasa. Na kama tunavyoambiwa kwamba ng'ombe hazeeki maini.
Mm.
Watoto wa kike kuna miaka tukifikia tunakoma, lakini mtoto wa kiume hata kama akiwa anatambaa
Mm. Ule wa mimi nadhani kwa wa kiume wako vizuri, yaani hata unaweza kukuta na miaka 70 80 yuko vizuri. Sasa kwa mama zetu ama bibi zetu
tunakoma. Sababu itafikia hatua kwamba uone wageni wako wa kila mwezi, na ili uingie kwenye idara ya kwenda reba lazima uone.
mm. Mm. Hata katika inawezekana ishapita hiyo idara katika ile inakuwa na hisia kweli ya ile hamu inakuwepo kweli miaka hiyo 70 80
Miaka 70 hamu inaweza ikawepo, kutegemea na wewe mwenyewe ulivyojiweka.
kwa eh?
Naomba nikukaribishe Manzese, alafu hii mada ndo tuanze kujadili vizuri. Uje Manzese Tip Top uone watu wenye umri wa miaka 70 wanavyohangaika na nguo za nusu miili yao.
Eh?
Alafu utajiuliza
Wanahitaji nao.
ndo maana yake mumewe kafa na yeye tayari toka mtoto alikuwa ameshazoea kila wakati kuingia groundini. Unafikiri mambo hayo yanasema yanakuwaje?
Mm.
Kajisemea mamangu.
Inawezekana akachukua mjukuu akamfundisha. Mm.